Majina anaitwa Serafina Rwegasira, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Missenyi. Sisi tumetokea kule Missenyi, tumeelekezwa kwamba Tanganyika wameweza kufanya vizuri sana katika uvunaji wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa, na sisi tumekuja kwa ajili ya kujifunza, kuzingatia kwamba na sisi kwetu kule tuna misitu nyingine ya halmashauri, lakini kuna misitu ya watu mmoja mmoja, kuna misitu ya hifadhi ya TFS na kadhalika. Kwa hiyo tumekuja kujifunza na wametuelezea njia zote, jinsi utaratibu ulivyoanza na jinsi ambavyo halmashauri imeweza kuingiza kiasi cha fedha, na sana sana miradi hii imewanufaisha sana wananchi, kwa sababu tumeambiwa kwamba kwenye vijiji na tumekagua, tumeona kuna fedha zimeingia kwenye vijiji kutokana na hii hewa ya ukaa, ambapo kijiji ni kama wamiliki. Kwa hiyo baada ya kama wamiliki kupata fedha, 10% ilikuwa inaenda kwenye halmashauri, lakini halmashauri wameshirikiana sana na vijiji, wametenga bajeti kwa ajili ya kuendelea kuhifadhi na watu wameitikia. Kwa kweli tumefurahi kuona kwamba watu wenyewe, wananchi wenyewe ngazi ya chini wameweza wenyewe kulisemea jambo hili. Kila mtu anauelewa wa hili suala na wanajitahidi kwa pamoja kutunza mazingira yao. Ndio maana tumeona kwamba imewanufaisha. Tumeshuhudia zahanati mbili kati ya vijiji 8 ambavyo vina mpango wa matumizi bora ya ardhi. Zahanati zimejengwa na ziko katika hatua ya umaliziaji pamoja na kujenga nyumba za watumishi katika bajeti hii ambayo fedha ambazo wamepata. Kwa hiyo hivi karibuni zahanati hizi zitaanza kufanya kazi. Lakini pia tumeshuhudia jinsi ambavyo wananchi wamenufaika na mikopo ambayo haina riba kutokana na fedha zinazotokana kwenye hii hewa ya ukaa. Kwa hiyo tumeona miradi inayotekelezwa na sisi tutakavyorudi huko kwetu tunaenda kuhamasisha tuweze kulinda misitu yetu pamoja na wananchi kuhamasisha ili waweze kukubali hii miradi pia iletwe katika halmashauri ya wilaya Missenyi. Kwenye wilaya zetu kwa kweli uharibifu wa mazingira upo, unakuta misitu ipo inakatwa, watu wanapenda sana kulima kwenye misitu, lakini hawajajua kwamba hii misitu ina manufaa mengine zaidi ya uvunaji wa mkaa na vitu kama hivyo, kwa sababu hii hewa, kinachofurahisha ni kwamba tumejifunza kwamba unavyolinda misitu unapata hiyo hewa, unavuna hiyo hewa, unafanya biashara ya kuuza, lakini bado miti inaendelea kuwa ni ya kwako. Kwa hiyo tunapata faida mara mbili. Badala ya kuharibu miti, tukiitunza vema tunazalisha mara mbili, na inaonekana uzalishaji wake unakuwa kadiri ya jinsi unavyotunza. Ukitunza vizuri na malipo yake pia yanakuwa yanaongezeka kuliko inavyokuwa hapo awali. Pia katika utunzaji wa mazingira tumejifunza kwamba hata katika uchomaji wa matofali ya kutengeneza hii zahanati wametumia pumba badala ya kukata miti. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta njia mbadala ya kufanya shughuli nyingine ili waweze kutunza mazingira.
Naitwa Projestus Tegamaisho, ni mwenyekiti halmashauri ya wilaya Missenyi mkoa wa Kagera. Ni kwamba kuna misitu ya vijiji ambao kila kijiji kinafanya kazi ya kuhifadhi. Wameelimishwa, wameelewa na wanahifadhi, na mpaka wameingia kwenye biashara ya kuuza hewa ya ukaa. Hewa hii ambayo imewapelekea fedha nyingi, ikapelekea hata kijiji akihitaji fedha za serikali kuu wala pesa za mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa mfano kuna kijiji sikumbuki vizuri jina, lakini ilipata zaidi ya milioni 529 kwa miezi 6, na kingine kimepata milioni 522. Wako wanajenga zahanati tumeona, kuna vituo vya maji tumeona, kuna shughuli nyingine za ukopeshaji wa vikundi, wana shughuli nyingi ambazo kwa kweli kwetu hakuna, bila kuwa na sapoti ya halmashauri au pesa serikali kuu, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nimeiona, ambayo hiyo ndio ya kwanza kuipelekea baraza la madiwani, kila mtu kwenye kata yake, kwenye kijiji chake, tukabadili mazingira yale ambayo kwa macho na yaona yapo na yana shughuli yoyote isipokuwa yanaendelea kuharibika. Kwa hiyo kwa ziara hii ni tumepata chachu ambayo imeongozwa na mkuu wetu wa wilaya. Tunaenda kukaa na baraza la madiwani, wenye viti wa vijiji na wadau wote wa halmashauri yetu ya Missenyi, tuwabadilishe mtazamo. Lakini kikubwa zaidi tumekubaliana na uongozi wa hapa Tanganyika, huyu muhifadhi ambaye ni mtaalamu aje na sisi kwetu afundishe na aonyeshe mifano hai, ili na sisi Missenyi hatutaifikia Tanganyika, lakini tukaribia kufanana nayo.
Kwa kweli ziara imekuwa ya mafanikio makubwa kwa sababu tumejionea mambo mengi sana yanayohusiana na masuala ya hewa ukaa. Wenzetu wa wilaya ya Tanganyika wako mbali sana. Yaani mimi natoa rai hata kwa wilaya nyingine ambazo bado hazijafika hapa, wafike kwa kweli, waje wanufaike na Kuiona wilaya ya Tanganyika jinsi inavyonufaika na masuala ya hewa ukaa. Sisi kwa kweli kwa asilimia kubwa, kwa sababu tulishajipanga toka mwanzoni, tukifika tu ni masuala ya utekelezaji. Yaani misitu yetu mingi sana imeharibiwa na watu wetu, lakini kwa kutokujua kwamba hii misitu inaweza ikawanufaisha kwa njia moja badala ya kuwaza masuala ya mkaa na kuni. Kwa hiyo tutaenda kuhakikisha tunatunza mazingira, tunatunza vyanzo vya maji, tunatunza maeneo yote ambayo yale ni ya muhimu sana kwa ajili ya masuala yote yanayohusiana na hewa ukaa.
Kuhusiana na hii hewa ya ukaa, huu ni mradi ambao unatunufaisha sisi, lakini pia tunanufaisha dunia nzima, kwa sababu kutokana na mradi huu tunauza hewa hiyo kwingine, ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa ikituletea maendeleo katika kijiji chetu ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika.
Na mimi naitwa Zablon Daudi Ndamo, ni mwananchi wa kijiji cha Kapanga. Kuhusiana na hii hewa ya ukaa, wananchi wamehamasika sana utunzaji wa misitu kwa sababu kwanza faida wameanza kuziona. Kwa maana mfano tumejenga zahanati kama hii kwa sababu ya mapato yanayotokana na hewa ya nini ya ukaa. Sasa hiyo ni faida ambayo ni kubwa sana. Watu watakuwa wanakuja kutibiwa hapa bure. Kwa hiyo pili, watakuwa wameisaidia serikali sehemu fulani, mafungo ambayo yangetolewa kwa ajili ya kujenga zahanati kama hivi hayatatoka, yataelekea sehemu zingine.